Moja ya habari kubwa sana ambazo zimeweza kutetemesha watu lakini pia zimeweza kushangaza watu kwa kiasi kikubwa zaidi ni taarifa za surprise, tunaweza tukasema hivyo, kuhusiana na kwamba kumbe Diamond Platinumz alikuwa amefanya wimbo na PDIDY kile kipindi ambacho alikuwa ameenda Marekani. Sasa kuna siri kubwa sana, lakini pia hii story imeandikwa na moja ya kituo cha TV cha pale Marekani kinachokwenda kwa jina la Extra TV. Nitakusomea taarifa yao hapa uweze kuiona na uweze kufahamu yote, na in case wewe ni mmoja wetu ambao pengine Kiingereza hakipandi kidogo, nitakufafanulia kile ambacho kimeandikwa kwenye hii story ambayo yani sijui ni jinsi gani ambavyo watu wameweza kuipokea, lakini kiufupi ni kwamba ni story ambayo imemake headlines, lakini pia watu wameshangazwa sana kuona kwamba hiki kitu kinawezekanaje, ingawaje inaonekana ni dhahiri kabisa kwamba kwa huku Bongo ni kama vile watu wengi walikuwa hawajui kuhusiana na huu mchongo. Lakini kabla sijakupa hii story exclusively kabisa, mimi nikwambie tu kwamba kuna mengi sana ambayo pengine wewe huyajui na unatamani kuyafahamu kuhusiana na mastaa wako wote ambao unawakubali. Kwa hiyo hapa ndio mara pekee ambapo mimi nitakuwa nakuletea hizo stories zote, hata kama wamezificha kiasi gani, lakini mimi nitajitahidi kuhakikisha kwamba tunazichimbua, alafu then tunakuletea hapo, unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata. Kwa hiyo ili kutokukosa video yoyote katika next video, hakikisha tu unaonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, alafu baada hapo kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, kisha utachagua chaguo la kwanza kabisa litakalokuwa limetokea baada ya wewe kuwa umebonyeza hicho kialama cha kengele. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zote za ukweli na uhakika unakuwa unazipata on time kabisa na hapa hapa bila kupotezea muda. Sasa kama nilivyokuambia, Diamond Platinumz hatimaye story yake iko out. Tunafahamu mwaka jana kulikuwa kuna tetesi kubwa na nzito kuhusiana na issue ya Diamond Platinumz pamoja na PDIDY. And of course tunafahamu Lukamba alikuja akafunguka akasema kwamba walivyokuwa wameenda Marekani ni kama vile walikuwa wameenda kumtembelea PDIDY, and then Diamond Platinumz pamoja na Lukamba wakawa wameitwa chumbani na PDIDY. Tunafahamu PDIDY ni mmoja tu ambao wana skendo mbaya sana za kuwadhalilisha watu, na hiki ndicho ambacho wengi walikuwa naamini kabisa kwamba Diamond alikuwa ameenda kule, na asilimia kubwa ya watu wanaamini kwamba Diamond alienda na PDIDY. So ni kitu ambacho katika mentality za watu wengi wanaamini hivyo, ingawaje wao wanasema kwamba hawakuingia chumbani kwa sababu walishakuwa wamepewa sign ya kwamba huyu jamaa sio mtu mzuri, kwa hiyo ilibidi wawe makini sana kuhakikisha kwamba wanatoka wakiwa salama zaidi. Lakini ukiachana na Diamond Platinumz, tunafahamu pia kwamba PDIDY mwenyewe yuko jela mpaka sasa hivi. Sasa kwa story ambavyo jinsi naeleza kabla sija kusomea hapa ni kwamba inasemekana kwamba Diamond alivyokuwa ameenda Marekani waliweza kuimba wimbo na PDIDY, na huo wimbo inasemekana kwamba ulikuwa ndio wimbo ambao ungekuja kubeba ama ulikuwa unatarajiwa kubeba EP ya Diamond Platinumz ambayo kwa tetesi za chini chini ilikuwa ni EP ijayo ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la African Lion. Hiyo ndo EP ama jina la EP ambayo Diamond alikuwa amepanga kwenda kuirelease, lakini baada ya skendo za PDIDY kuzuka lakini pia kusambaa kwa kasi zaidi, ndipo ambapo mambo yalikuja yakaharibika na mwisho wa siku mambo yakawa kama vile ambavyo tuliweza kushuhudia skendo mbaya ya Diamond ikazuka na vitu kama hivyo. Sasa kuna moja ya story ambayo imechapishwa na moja ya kituo cha TV cha pale nchini Marekani. Story hii wamepost katika ukurasa wao wa Instagram, inakwenda kwa jina la Extra TV. Hii ni TV channel kutoka pale USA. Sasa story imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, alafu mimi nitakusomea alafu nitakutafsiria pia, kisha wewe utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho utakuwa umeweza kukitazama hapa. Nisikilize kwa makini, na in case lugha ya Kiingereza ikawa haipandi, basi mimi nitakutafsiria hapa. Kwanza, just imagine ndani ya 2 hours post ilikuwa na likes 19,601, alafu comments zilikuwa takriban 984. Sasa mimi sijataka sana kubezi na kile ambacho watu wameweza kucomment kwenye comment section, nikaona sio kesi bana, ngoja tupite na story, kwa sababu wengi pia waliokuwa na comment ni Wamarekani pia wakawa na jiuliza Diamond Platinumz ni nani. Wengi wakawa wanauliza, walikuwa wanasema kwamba kwa nini hiyo ngoma isiachiwe sasa hivi, lakini hatujui masharti zaidi yaliyopelekea hiyo ngoma mpaka sasa hivi haijaachiwa. Na ikumbuke kwa nini haijaachiwa, basi Humu kwenye hii habari ambayo nataka kukusomea hapa ndio kuna sababu ya kwa nini hiyo EP haijaachiwa. Story inasomeka kama ifuatavyo. A Tanzanian superstar Diamond Platnumz has revealed in an exclusive statement with the American TV network Extra TV that his upcoming EP (extended playlist) includes a groundbreaking collaboration with none other than PDIDY on a track titled Freak Money. According to Diamond, the EP was held back because Freak Money was the lead record carrying the entire project. However, the star confirmed that once PDIDY is officially released, the long-awaited EP will officially drop. Stay tuned. This could be one of the biggest international release from Africa yet. Alafu wakaweka #DiamondPlatinumz, #PDIDY, #FreakMoney, #music, #EP, #ExtraTV. Kama nilivyokuambia hii post bwana, kabla sijakutafsiria wewe ambaye kidogo English inaweza ikawa haipandi, hii post ndani ya masaa 2 ilikuwa na likes 19,600 na kitu, alafu comments kama kuelekea 1000, naweza nikasema hivyo. Sasa kwa Kiswahili jamaa wamemaanisha kama ifuatavyo. Star wa mziki kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz ameweza kuweka wazi kwenye interview na kituo cha TV cha pale Amerika ama cha Marekani ambacho kinakwenda kwa jina la Extra TV kwamba EP yake ambayo ndio inakuja ilikuwa inahusisha humo ndani collaboration kubwa na mmoja ya mastaa wakubwa ambaye naye siye mwingine ni PDIDY kwenye track ambayo ama kwenye wimbo ambao ulikuwa umepewa jina la Freak Money. Anasema kwa mujibu wa Diamond, EP imesimamishwa kwa sababu Freak Money ambao ndio wimbo ambao ulikuwa umemshirikisha PDIDY ndio ilikuwa nyimbo ambayo imeibeba project nzima ama imeibeba EP nzima. Kwa hiyo hata hivyo Diamond ameweza kuthibitisha kwamba kama ikitokea ama pale PDIDY ambapo atakuwa ameachiwa kutoka jela, basi hii EP ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana itaweza kuachiwa. Alafu akasema hivi, kaa tayari kwa sababu hii inaweza ikawa ni moja ya kolabo kubwa zaidi kimataifa kutoka Afrika. Hivi ndivyo ambavyo walikuwa wameandika. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini hii EP ilikuwa haijaachiwa hata kama PDIDY yuko jela. Rejelea kwenye hii sentence aliyosema kwamba according to Diamond, the EP was held back because Freak Money was the lead record carrying the entire project. Kwa hiyo inaonekana kwamba hii ngoma ambayo alikuwa ameshirikiana na PDIDY ndio ngoma ambayo ilikuwa imebeba EP nzima. Kwa hiyo sijui kuna masharti gani huko ambayo pengine walipeana yeye Diamond pamoja na PDIDY kutokana na hii story maybe, na ndio maana hiyo EP mpaka sasa hivi haijaweza kutoka. Sasa wewe ni mmoja watu ambao unasubiri kwa hamu kuja kuiona hiyo EP ama kuja kuitazama hiyo ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Freak Money ya Diamond pamoja na PDIDY. Mimi ni mmoja watu ambao unasubiri kwa hamu sana. Pengine naona unaweza kuwa ni miongoni mwa hao watu. Basi tuungane hapo chini ya hii video, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, kisha tuambie kwenye comment section nini maoni yako kuhusiana na kile ambacho unakitazamia kuhusiana na Freak Money ya Diamond Platnumz featuring PDIDY. Tuambie kwenye comment section. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video. Mpaka wakati mwingine, bye bye.